Kwa hivyo kuna verse moja ambayo inazungumzia hiyo. James 2:24. Yakobo 2:24. Nizasomewa.
Yakobo 2 mstari wa 24 anasema hivi, anasema maona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Endelea.
25 anasema vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? 26 Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Verse 26 nasema, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hivyo unapata kwamba hii maandiko tu kwamba imenyofoa nje ya muktadha, ama nje ya kile ambacho mwandishi alikuwa akizungumzia. Kwa maana unapata kwamba Mungu alitumia katika wokovu. Kama ukiambia mtu kwamba wokovu ni imani pekee bila matendo, na kunukuu mistari na kuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba unaposoma kwa muktadha kama kile ambacho Yakobo alikuwa akizungumzia, unapata kwamba alikuwa anazungumzia kitu tofauti. Kwa hiyo ni mzuri pia kujua nini ambacho Yakobo alikuwa akielezea, kama nini ambacho alikuwa akizungumzia pale. Kwa hivyo tusiwe tu wepesi tu wa kusema kile ambacho maandiko haikisemi ama mwandishi ambacho hakuwa anaelezea. Kwa hivyo nataka tuangalie kwamba tutaangalia pia tuone Yakobo alikuwa akimaanisha nini akisema imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo nataka tuangalie maandiko kadhaa kuonyesha kwamba kitu ambacho tunapokea kwa Mungu ni imani pekee bila matendo. Imani bila matendo. Nataka tuangalie maandishi kadhaa hapa ya Warumi 3 kuanzia 21 hadi 24. Romans 3:21-24.
Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. 22 Na haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. 23 Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24 Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo anasema kwamba lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Kwa hivyo anasema haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Kwa hivyo sheria inamaanisha pasipo matendo ama pasipo jitihada za mwanadamu. Kwa unapata kwamba haki ya Mungu ni pasipo sheria, pasipo matendo. Kiendelea 22 anasema kwamba ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo iko haki ya Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo si kwa njia ya matendo ama jitihada za mwanadamu. Ni katika imani. Nasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kwa hivyo ni kwa wote waaminio. Haki ya Mungu inapatikana kwa imani katika Kristo Yesu kwa wote ambao wanaamini, si kwa wale ambao wanajitahidi wanafanya mambo kadhaa ndio kwa sababu ya haki, bali kwa wale ambao wanaamini katika Kristo Yesu. Kunapata kwamba haki ya Mungu ni katika imani katika Kristo Yesu, kwa jitihada ama kwa sheria ama kwa matendo ya mwanadamu, bali kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo anaendelea tunaendelea kusema kwamba kwa sababu watu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo 23 anasema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo si kwamba ati wamepungua utukufu wa Mungu kwa sababu wamefanya dhambi, bali na hiyo kupungua na utukufu wa Mungu ni kile inaelezea kwamba ni kufanya dhambi. Kwa hivyo kufanya dhambi ni kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo si kwamba mtu akusema mfanya dhambi sasa utukufu imepunguka ama utukufu umeondokea. Kwa hivyo ni kwamba kwa hivyo hapa anamaanisha kwamba kufanya dhambi ndio kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kufanya dhambi ndio kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo si mambo mawili tofauti. Kwa hivyo akisema kupungukiwa kwamba ni kukosa kuangalia kwa Greek. Ni kukosa utukufu wa Mungu, si kwamba utukufu ilikuwa mingi alafu ika reduce, ni kukosa. Kwa hivyo kufanya dhambi ndio kukosa utukufu wa Mungu kama kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapata kwamba tunahesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo Yesu. Hesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Ambapo ni kwa njia ya ukombozi. Hivyo 24 anasema kwamba wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo wanahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu kwa njia ya ukombozi. Kwa hivyo ni bila matendo, bila jitihada za mwanadamu, bali ni kwa njia ya ukombozi. Kwa hivyo ukombozi inaongelea kile ambacho Yesu alikufanya msalabani, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hiyo nataka tuangalie neno wanahesabiwa haki. Kuangalia kwa Kiriki ni dikaio. Dikaio. Hiyo anahesabiwa haki, verse 24. Dikaio ni D I D I K A D I K A I double O.
Ni D ama B?
D D dog D dog
Oh. Hebu rudia tena.
D I
Ehe.
K A
Ehe.
I alafu double O double O.
Ehe. Double O.
A for egg or A for
Dikaio. Hii ni kwa Greek.
Nisikia kama umesema vizuri. Ndika hiyo.
A for egg or A for apple.
Dikaio. D for dog, D for dog.
I for E.
A for
A for apple.
Umesema D for dog, E for ink, K for kite, A for egg or A for apple.
A.
Hiyo ni A or E.
A.
A or E.
A
A for apple.
A A for apple.
A for apple. A for egg.
Mama naenda shuleni ya CBC.
Kwa hivyo dikaio kwa Greek. Ni kwa lugha ya kiasili kwa Greek ambayo inamaanisha kwamba kumtangazia mtu kuwa hana hatia. Mtangazia mtu kuwa hana hatia. Mtangazia mtu kuwa hana hatia. Kwa hiyo unapata pia ni lugha ya kimahakama. Kimahakama, hii ni lugha ya kimahakama. Pia inatumika mahakamani. Mtangazia mtu kwamba hana hatia ama hana makosa. Kwa hiyo unapata hii kuhesabiwa haki ni kutangaza mtu kwamba hana makosa ama hana hatia. Hana hatia yoyote, anakuwa innocent. Anakuwa innocent. Kwa hivyo unapata hapo kwamba Mungu ndiye anatuhesabia haki. Ama Mungu ndiye anathibitisha kwamba huyu mtu hana hatia ama hana makosa yote. Kwa hivyo kusema mwenye haki si kwamba ni mtu ambaye akosee ama afanye dhambi. Kwa hivyo mwenye haki ni yule mtu ambaye anakuwa hana hatia ama hana makosa machoni pa Mungu. Kwa hivyo katika mtu tunapata kwamba Mungu hapa ndiye anakuwa jaji. Kwa Mungu ndiye anakuwa jaji ambaye anahesabia watu. Anahesabia watu kwamba kukosa kuwa na hatia ama hawana hatia ama hawana makosa. Mungu ndiye anakuwa jaji hapa, ambaye anahesabia hata kama ama anathibitisha watu kwamba Na kwa hiyo anahesabiwa mtu kwamba hana makosa yote ama hana hatia yoyote. Kwa hiyo unapata kwamba Mungu anaona muamini kwamba anapoona muamini anaona kwamba muamini hana makosa yote. Maana anakuwa hana hatia machoni pa Mungu, hana makosa ama hatia machoni pa Mungu. Hivyo ndio Mungu anamwona muamini. Kwa hivyo anakuthibitisha kwamba huna hatia ama huna makosa kwa sababu umeamini katika Kristo Yesu. Kwa sababu umeamini katika Kristo Yesu ambaye ni ukombozi wa Yesu, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hiyo muamini anapoamini, kwa hiyo Mungu anamhesabia kwamba anakuwa hana hatia, hana makosa machoni pa Mungu. Kwa hivyo si kwamba uko na matendo mazuri, umefanya matendo mazuri ndio Mungu anakuhesabia kwamba una hatia. Hapana, anakuhesabia kwamba hauna hatia ama hauna makosa kwa sababu umeamini katika ukombozi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapata hiyo ndio kigezo kwamba Mungu anahesabia mtu haki. Kwa hivyo si matendo yetu ndio inatufanya kwamba tunakuwa hatuna makosa ama hatuna hatia, matendo mazuri. Hapana, ni kwamba kwa sababu tumeamini katika ukombozi. Tumeamini katika ukombozi wa Yesu Kristo. Tusoma Romans chapter 4 verse 1 to 5. Warumi 4.
Warumi 4 kuanzia mstari wa kwanza. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Mstari wa pili asema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Kwa hivyo kwamba basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Kwa hivyo kama haki ilitokana na matendo yake, kwa hivyo anajisifu kwamba ni matendo yake ndiyo ilifanya kwamba akapokea kama kuhesabia haki. Kwa hivyo mtu anajisifu kwamba ni imesema kama ni kuhusu matendo yake, kama kuhusu tabia yake, kama kuhusu mwenendo wake, panapata kwamba haki itokane na mwenendo ama tabia ya mtu. Kwa hivyo anasema kwamba verse 2 anasema kwamba kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa hivyo kama haki ni kwa matendo, si mbele za Mungu. Maana haki ya Mungu kwamba ipatikani kwa matendo. Haki ya Mungu si kwa matendo. Kwa unapata kama ni mwanadamu ndio mwanadamu kujihesabia haki inapatikana kwa matendo, but kwa Mungu si kwa matendo. Maana kama kwa matendo anasema kwamba Ibrahimu hawezi jisifu mbele za Mungu, maana si nini? Kama ni kwa matendo hawezi jisifu mbele za Mungu kwa sababu si imani. Kwa hivyo verse 3 anasema kwamba maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake huhesabiwa kuwa ni neema. Kwa hivyo verse 3 anasema kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabia kwake kuwa haki. Kwa hivyo Ibrahimu aliamini kwa ile ambacho Mungu alimwahidi. Kwa hivyo ikathibitisha kwamba anakuwa mwenye haki. Kwa hiyo Mungu alimhesabia haki kwa sababu ameamini katika ahadi yake, amini kitu ambacho alimwahidi. Kwa hivyo si kwamba alifanya kitu fulani ama itokana na matendo yake ama tabia yake, hapana. Kwa sababu alimwamini Mungu kwa ile ahadi ambayo Mungu alimwahidi. Kwa hivyo ilithibitisha kwamba kuhesabia haki. Kwa hivyo basi anasema kwamba lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake huhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyu imehesabiwa kuwa haki. Kwa hivyo kutembea kwamba ukiamini kwa Mtu ambaye anahesabiwa haki ambaye ni Mungu, napata kwamba huyu mtu anakuwa mwenye haki machoni pa Mungu kwa sababu ameamini kwa mwenye ambaye anahesabiwa haki ambaye ni Mungu. Kwa hivyo napata kwamba Ibrahimu kitu ambacho ilimthibitisha kwamba kuwa mwenye haki ni kwamba aliamini katika ahadi ya Mungu ama kile ambacho Mungu alimwahidi. Ambacho Mungu amwahidi. Kwa hivyo si matendo yake ama jitihada zake. Ilikuwa kwa imani tu katika ambacho Mungu alimueleza. Some Romans chapter 3 verse 25 26. Romans, Warumi 3:25 hadi 26.
Mstari 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Kwa hivyo anasema kwamba ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho, apate kuonyesha haki yake wakati huu ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Kwa mtu anahesabiwa haki ambapo anamwamini Yesu Kristo. Pate mtu kwamba anahesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu amwamini Yesu Kristo. Kwa unapata haki inatokana katika imani kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo si kile ambacho mwanadamu anakifanya ama anajitahidi kufanya. Some Romans chapter 4 24 25.
Warumi 4 mstari 24, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunapomwamini Yesu aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hivyo Yesu alifufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hivyo kigezo cha kuhesabiwa haki kinatokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo si ambacho tunakifanya ama tunakitenda. Kigezo cha kuhesabiwa haki kinatokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alifufuka ili watu wahesabiwe haki. Kwa hiyo unapoamini katika ufufuo wa Yesu Kristo unakuwa na hesabu ya haki. Kama Mungu anakuona kwamba hauna hatia, hauna makosa machoni pake, kwa sababu muamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Sema Korinto wa pili 5:21. 2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Kwa hivyo alifanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye. Kwa hivyo ni haki katika yeye. Kwa hivyo unapoamini yeye Yesu Kristo ambaye alifanyika dhambi, mama ambaye alifanyika dhambi kwa niaba yetu, kwamba unakuwa mwenye haki. Sababu Yesu alifanyika dhambi kwa niaba yetu. Kwa hiyo unapata kwamba haki inatokana na kile ambacho Yesu amekufanya. Kwa hivyo itokane na mwanadamu ama itokane na jitihada za mwanadamu. Romans 3:22. Warumi 3:22.
Anasema hivi, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Kwa anasema haki ya Mungu iliyo katika haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Kwa hivyo ni katika imani kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo unapoamini Yesu Kristo unakuwa unahesabiwa haki, kwamba unakuwa kwamba huna hatia, unahesabiwa bila hatia, bila makosa yote. Unapata yake ni katika imani pekee, si katika matendo. Katika imani katika Kristo Yesu. Maana anasema kwamba kwa wote waaminio. Wale ambao wanaamini, si kwa wote ambao wanajitahidi ama jaribu kufanya mambo fulani, bali kwa wote ambao wanaamini. Kwa hivyo unapata kwamba ni Andiko ambayo tumesoma ni kuhusu imani. Haki inapatikana kwa imani, kwa imani katika Kristo Yesu. Sasa tuangalie Philippians 3:9. Wa Filipi, Philippians. Wa Filipi 3:9.
Anasema hivyo Wafilipi 3:9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Tunasema kwamba bali ile ipatikanaye kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kwa hivyo haki ambayo inatoka kwa Mungu ama haki ya Mungu ni katika imani pekee katika Kristo Yesu. Kwa hivyo haki ya matendo ipatikane kwa Mungu, haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya imani peke yake. Kwa njia ya imani peke yake. Kuamini Kristo Yesu, Mungu anakuhesabia kwamba wewe ni mwenye haki, kwamba unakuwa hauna hatia, hauna makosa machoni pake. Sema Korintho wa kwanza 3:1, 1:30. 1 Corinthians 1:30.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, bali kwa hiyo ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
Kwa unapata Kristo hapo ndio sema haki, utakatifu na ukombozi. Unapata Kristo pale ndio yeye ndio haki. Kwa hivyo si kwamba haipatikani kwa matendo. Haki si kwa matendo, haki inapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo haki ambaye kwa Mungu ama katika Yesu Kristo ni kwa njia ya imani pekee. Ama ni katika imani peke yake. Kwa hivyo unapata kwamba matendo ya mwanadamu haihusiki. Haihusiki kwa vyovyote, bali ni kwa imani pekee. Soma Romans chapter 5 17 to 18. Warumi 5:17 hadi 18.
Anasema hivyo Warumi 5 mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. 18, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Romans 17 hapa anasema kwamba kipawa cha haki. Kwa hivyo kipawa kuangalia kwa Kiingereza anasema ni gift. Hiyo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho ni pokea bure, ambayo inatokana na neema ya Mungu ama kile ambacho Mungu amekifanya. Unapata hapa haki ni zawadi. Haki ni zawadi. Kwa hivyo unapata kama ni zawadi inamaanisha kwamba unapokea bure kwa njia ya imani. Kwa hivyo si kwamba kwa matendo. Si kwa matendo, maana ni gift ama ni kipawa. Kwa hivyo kwa hii maandiko ambayo tumesoma leo tunapata kwamba haki si kwa njia ya sheria. Kulingana na maandiko ambayo tumesoma, pata haki ambayo imezungumziwa hapo si kwa njia ya sheria ama kwa njia ya matendo ama kwa tabia ya mwanadamu, bali kwa imani tu katika Kristo Yesu. Haki si kwa njia ya sheria. Soma Galatia 2:21. Galatia 2:21.
Anasema hivyo Galatia 2:21, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Sibati neema ya Mungu, maana ilikuwa haki ni kupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hivyo kama haki ni kwa sheria ama haki ni kwa matendo, maanisha kwamba mauti ya Yesu Kristo ilikuwa ni bure, na inakuwa kwamba haina maana kama haki inapatikana kwa matendo ama kwa jitihada za mwanadamu. Tunapata kwamba haki si kwa jitihada, si kwa jitihada ama si kwa matendo. Kwa hiyo unapata kwamba mauti ya Yesu haikuwa bure. Kwa hivyo Yesu kufa, kuzikwa na kufufuka katoa haki ambayo inapatikana katika imani, ambayo si kwa sheria ama kwa jitihada za mwanadamu. Unapata kati ya kazi ya mwanadamu ni kupokea tu katika imani, pamini katika ufufuo wa Yesu Kristo na kuwa na unahesabiwa haki. Mungu anakuona kwamba huna hatia, hauna makosa machoni pake. Kwa hiyo unapata hapo mwandishi anaelezea kwa nini Paulo anaelezea kwamba kama haki ni kwa sheria ama kwa matendo, inaonyesha kwamba mauti ya Yesu Kristo inakuwa ni bure, ama Yesu alikufa bure. Kwa hiyo inaonyesha kwamba haki ya Mungu haipatikani kwa matendo, imepatikana kwa jitihada, bali inapatikana tu katika imani. Tusoma Galatia 2:16. Galatia 2:16.
Mstari wa 16, hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Haleluya.
Kwa hiyo unasema kwa matendo ya sheria kuna mwenye mwili atakaye hesabiwa haki. Kwa hiyo kwa matendo ya sheria kuna mwanadamu ambaye anaweza hesabiwa haki. Ndio kwa matendo ya mwanadamu, kwa matendo ya sheria ama kwa jitihada za mwanadamu hakuna ambaye anaweza hesabiwa haki. Kwa hivyo haki ni katika imani. Haki ni katika imani pekee katika Kristo Yesu. Kuna pale pia the same kwamba Waisraeli walikuwa na ile tatizo ya kunini? Kuhesabiwa haki. Kwa tatizo ya kuhesabiwa haki, maana pia walikuwa na wanategemea jitihada zao sana ili wahesabiwe haki. Ama na kusoma hiyo Romans chapter 10 verse 1. Warumi 10 kuanzia 1 hadi 5.
Warumi 10 kuanzia 1. Asema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana washuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Kwa hiyo unapata kwamba alikosa kujua kwamba haki ya Mungu haipatikani kwa jitihada ama kwa sheria. Ndio maana kwa anafanya juu na chini ili wahesabiwe haki. Kwa hivyo alikosa ufahamu kwamba Mungu hahesabii watu haki kwa matendo yao mema ama kwa matendo ya sheria. Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu hadi wafahamu ni kwamba unapata kwamba kuokolewa pia ilikuwa ni ngumu. Ndio kwa maana Paulo alikuwa anaombea kwamba ili waokoke, kwa sababu alikuwa kile ambacho kingeokoa walikuwa wanafanya kando na kile ambacho kingeokoa, ni kile ambacho kingewezesha kwamba waokoke. Kwa hiyo unapata kwamba alikuwa anaenda kinyume na kile ambacho kingeweza kuokoa. Kwa nasema kwamba ndugu zangu, nitakayo sana na moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Unapata mambo ya Paulo ilikuwa kwamba waokolewe, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe. Kwa hivyo walikuwa juhudi mingi, lakini hawana maarifa. Kwa hiyo maarifa kwamba hawajui haki ya Mungu ama hawajui haki ya Mungu inapatikanaje. Kwa hivyo walikuwa na maarifa ambayo walikuwa wamekosa kwamba Mungu hahesabii watu haki kwa sheria ama hahesabii haki kwa matendo. Kwa hivyo napata kwamba hiyo haikueneza kuokoa, maana haki ambayo inaokoa ilikuwa katika imani pekee katika Kristo Yesu. Tunapata kwamba Paulo alikuwa akiwaambia kwamba ili watambue haki ya Mungu si kwa katika matendo ama katika sheria, bali kwa imani. Kwa hiyo napata kwamba walikuwa wanafanya kinyume. Soma Romans 4:3-8. Tumalizia na hiyo Romans 3-8.
Warumi 3 kuanzia mstari wa Warumi
4.
Aya, 10.
Mstari wa 3. Sasa maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mpaka mstari wa 4 anasema, lakini mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema bali kuwa ni deni.
8.
Lakini mtu asiyefanya kazi bali amemwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aonenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliohesabiwa, sorry, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi. Yeah.
Kwa sawa. Kwa anasema kwamba kama vile Daudi aonenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu anahesabia kuwa na haki pasipo matendo. Kwa hivyo haki ya Mungu ni pasipo matendo. Daudi mwenyewe akinena kwamba, akieleza kwamba haki ya Mungu inapatikana katika matendo ambayo Mungu anahesabia watu haki pasipo matendo, bila jitihada za mwanadamu, bila matendo ya mwanadamu, matendo mema. Kwa hiyo unapata kwamba maandiko ambayo tumesoma yote ni haki katika imani pekee katika Kristo Yesu. Kwa unapata si jitihada, si matendo ya mtu ndina qualify kuhesabiwa haki, hapana. Kwa unapata kwamba ni imani pekee katika Kristo Yesu.